Es pura.
Na mimi niseme choyo ni kuona. Yaani leo hii nilitamani shughuli hii tungekuwa tunaifanya kule Micheweni, lakini kwa vile tumeifanyia nyumbani, kiukweli nimefurahi sana.
La vida es pura pasión.
Shirikianeni kuhakikisha kwamba tunaibua vipaji katika maeneo yetu, ili na nyinyi mupate zile fursa za kuchezesha ambazo wakati huo huo imani yangu mwalimu wakati wa kufundisha alifundisha kwamba tuendeleeni kuwa na maadili kwenye ufundishaji, tuwatendee haki wale tunaowachezesha ili kuweza kuondoa migogoro, kwa sababu wakati mwingine migogoro tunakuwa tunaisababisha sisi marifari. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya sisi tusende tukawa chanzo cha migogoro. Kwa kweli mafunzo haya binafsi kama mkuu wa wilaya yamenipa faraja kubwa, yamenipa mwanga mwingine zaidi wa kunifanya na mimi kama mkuu wa wilaya basi nikae kwa kushirikiana na Wizara ya Elimu tuone namna gani tunakwenda kutoa mafunzo ya vitendo ili watoto wetu waweze kufahamu.
Bendición, la ganarás. Go, go, go. Tu instinto natural vencerá a tu rival. Tienes que pelear.
Washiriki nyote ambao leo hii mmepatiwa mafunzo, nikupongezeni sana, kwa sababu asilimia kubwa ni akina mama, na kina mama mara nyingi tunaonekana hatuwezi, au sivyo? Kumbe akina mama tunaweza. Unatakiwa kwanza ujiamini, alafu ujikubali kama wewe unaweza.
Jina la Twende Olympic 2024 kwa kushirikiana na Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo ya Tanzania.
La vida es
Ambao kwa makocha ambao kwa Wapemba sehemu mbalimbali, kuna watu wanatoka Konde, wengine Micheweni, wengine Chasasa, yani sehemu mbalimbali ambazo kwa za Pemba wamekuja kujumuika katika kozi hii. Tumefurahi sana kwa kuja Pemba huku. Nimekuja na makocha wawili, kocha Nicholas na kocha Riziki, na tukishirikiana na wajamama na mimi mwenyewe nikiwa ni msimamizi wa taasisi ya Weza naitwa Dalila Jafari Mtwana. Pemba imeleta mwamko mkubwa sana, yani mimi mwenyewe wanasema wazungu, I can't believe my eyes, siamini macho yangu kwa nilichoona Pemba. Pemba jitihada ipo, Pemba mafanikio yapo, lakini cha msingi ni kuzidi kuwezeshwa na makocha ambao tuliwapa elimu hii, waende nyumbani elimu hii wakaifanyie kazi, wala wasione aibu wala wasione haya.
Ale, ale, ale. La vida es competición. Hay que soñar ser campeón. La copa es la bendición. La ganarás.
Tumefarijika na tumefurahi kuona kwamba jambo hili limekuja kwetu na limewachukua washiriki wetu na kuwapa mafunzo haya. Ina maana tumeanza kupanda sasa katika suala la michezo katika mkoa wetu. Lakini kwa aina yake pia ni washukuru watu wa taasisi ya Jamam kwa yale mafunzo ya hedhi salama. Sikuwepo, nilitamani niwepo, lakini nilisongwa siku ile na harakati, kwa sababu mimi mwenyewe pia ni watu ambao wanashughulika na masuala haya, kwa sababu ni mtu wa guidance, counseling and youth development. Kwa hivyo ni part katika sehemu yangu, mbali ya ile mambo ya life skills na SRH, basi pia na masuala haya nakuwa nashirikiana nayo katika kufanya hivyo.
Go, go, go. Tu instinto natural vencerá tu
Tunafurahi sana, tumejifunza mengi. Tumejifunza kuwa elimu haipo tu kwenye madarasa, mpaka katika michezo kuna elimu ambayo tunajifunza. Tumejifunza kuhusiana na mambo ya ukatili wa kijinsia, udhalilishaji na mambo mengine tele. Kwa hiyo Sisi kama makocha ama tulioshiriki katika mafunzo haya tunafurahi sana, na pia vile vile tunabeba hili jukumu kufundisha na wengine.
Rival, tienes que pelear por una estrella. Consigue con honor la copa del amor para sobrevivir y luchar por ella. Luchar
Jamii hapo nyuma ilikuwa inaona kwamba mwanamke hana nafasi ya kufanya jambo lolote. Ukimtoa kama hivi kwenye michezo anaonekana labda huyu ni anakwenda kufanya uhuni. Akitoka kwenye uongozi anaonekana huyu anakwenda kufanya uhuni. Kumbe sivyo, ilikuwa tunakoseshwa haki zetu. Ndio maana leo hii Mheshimiwa Rais anawaangalia sana akina mama pia. Anatuangalia sana wanawake kutupa nafasi, na kama mnavyomsikia siku zote anasema wanawake wanamsaidia vizuri.
por ella, luchar por ella.
Yale mafunzo ambao wakufunzi wetu wametufanyia, basi na sisi tuyachukueni, twendeni tukawafundishe wenzetu. Kwa mfano masuala ya udhalilishaji, tunaiona jamii yetu inavyokumbwa na janga hili la udhalilishaji. Watoto wetu hawa wanakuwa wana malengo mengi waliojipangia, mwisho wa siku malengo yale yanaishia njiani, na mifano ipo, mifano halisi. Mimi niwaambie, katika wilaya yangu kule kuna mifano ambayo inajionyesha mtoto mwenye miaka 12, 13, 14, 15 wanapewa ujauzito na mwisho wa siku wanabakia tu nyumbani. Na naye mwingine sasa hivi ana umri wa miaka 18 kapewa ujauzito, lakini ana hamu ya kwenda shule. Kwa hiyo unamkuta niende shuleni ama nibakie nyumbani. Kwa hiyo yupo hapo kati na kati. Kwa hiyo ina maana kupitia hili janga la udhalilishaji, malengo ya watoto wetu hususan watoto wa kike yanapotea. Kwa hiyo niendelee kuomba sana mafunzo haya ambayo mmepatiwa, basi tukitoka katika jamii twendeni tukazielimishe jamii ili tuweze kupunguza udhalilishaji, ikiwezekana kuuondoa kabisa.
Pia shukrani zetu nyingine kwa waheshimiwa wetu kwa kuwa nasi toka mwanzo hadi hii leo. Pia hatuna budi kuwashukuru wasimamizi wa mafunzo haya pamoja na makocha wetu kwa kutupatia haya mafunzo.
Pia Hamisi Ali ni mwanamichezo, pia ni rifari wa michezo ya mpira wa miguu. Nipo hapa kwa mafunzo ya siku 10 na leo tunafunga mafunzo. Tunashukuru sana, mafunzo yalikuwa mazuri na tumeelewa mafunzo, na tutakaa na jamii kuimarisha jamii namna mafunzo tuliofundishwa. Mafunzo tuliofundishwa ni mafunzo aina tofauti. Mafunzo, ndani ya mafunzo hayo mna mambo ya ukatili wa kijinsia, mna chakula bora, mna afya za watoto wenye ulemavu mafunzo. Vile vile tunatakiwa tushauri jamii, tukae na jamii, tuihamasishe katika mafunzo yetu tuliofundishwa hapa. Na pia tunawaasa jamii yote iliyopo iliyotuzunguka ndani na nje za nchi kuwaachia watoto wao wa kike kushiriki katika michezo ya aina tofauti tofauti ikiwemo mpira wa miguu, basketball, netball, football, handball, zote ni jamii ya michezo. Kwa hiyo tunaiasa jamii isizuie watoto wa kike katika mafunzo ya mipira ya miguu. Na pia ni mafunzo mazuri sana ambao kwamba watoto wanapandishwa daraja tofauti tofauti za michezo hapa nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania yetu.